Nilisubiri kwa muda mrefu sana, si ndio? Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumiss pia.
Wewe hata hujanimisi. Mimi tu ndio nimekumisi, mtizame kwanza. Sasa zawadi yangu iko wapi?
Zawadi yako kesho itakuwa iko hapa.
Yaani kila siku mtu ahadi, ahadi, ahadi na wewe.
Na wewe. Nikuombe kitu mpenzi wangu.
Niombe.
Nahitaji kuitwa baba.
Mbona umewahi kurudi mapema na sio kawaida yako?
Nimekwenda kazini lakini leo bosi hayupo na pia hakuna kazi, ndio maana nimerudi mapema.
Sawa.
Mbona umesema ulikuwa umelala alafu TV umeacha on?
Nilisahau, sijui tena nilipitiwa na usingizi. Nikakuwekea chakula mama.
Hapana, wacha nikaoge kwanza.
Mimi ungekula kwanza. Alafu ukishatoka kuoga tunapanda tu kitandani tunalala.
Siwezi kukiona chakula kitamu nikiwa na hali hii. Kwa hiyo wacha nikaoge kwanza, kisha nitakuja kula.
Sawa. Ngoja nikakuwekea maji ya kuoga.
Sawa.
Hivyo ndio ilivyokuwa shemeji.
Nikupe pole sana shemeji yangu, maana jambo kama hili hata sisi pia linaweza likatukuta baadaye. Pina, unajua umeizalilisha sana familia yetu. Wazazi wetu hawakutulea katika misingi hii, lakini wewe umeamua kuwavua nguo wazazi wetu. Hivi unadhani huko walipo watajisikiaje? Na kumbuka wazazi walipofariki walinikabidhi mimi niwe kama baba mlezi wa wewe, na nikakulea na nikakuelekeza mpaka ulipofikia hatua kuja kuolewa. Nilikupa maneno mengi sana ili uweze kuishi vizuri na mume wako, lakini mwenzangu ilikuwa kama nakupigia ngoma tu. Mwisho wa siku umekuja kuizalilisha familia yetu. Shemeji, wanawake wote ni hawa hawa, akili zao ni hii, hawabadiliki hata useme vipi. Na ndio maana hata Mungu alipowaumba alisema, nyinyi wanaume nendeni mkaoe hawa wanawake, lakini muishi nao kwa akili. Alisema hivyo Mwenyezi Mungu kwa makusudio. Ila mimi sishangai kwa maamuzi uliyoyachukua, mimi nakuunga mkono, wala sikupingi.
Ya shemeji, hili tukio kama lingefanyika nje ya nyumba yangu kidogo ningeona kama ameniletea heshima, lakini mke wangu ameamua kunidharau na kunivunjia heshima, na sio kunivunjia heshima tu, mpaka ameamua kunivua mpaka nguo. Kitendo cha kumuingiza mtu humu nyumbani kwangu na kufanya naye hicho alichokifanya, dhahiri shairi kuwa haniheshimu, na kwa tukio kama hili mimi siwezi kuendelea naye na siwezi kudai chochote kwa huyu ambaye alikuwa mke wangu. Nimeshamwachia Bwana Sabini amchukue mke wake aondoke naye.
Lakini nataka nikuulize swali moja. Hivi una ushahidi gani juu ya hili swala?
Kabla ya kuanza kuchunguza, nilishapewa taarifa na mdogo wangu Siza kuwa kuna 1 2 3 huwa linatokea nyumbani kwako, na alishakuja huyu akajiona tukio live, lakini mimi sikutaka kumwamini moja kwa moja, na ndio maana siku ya leo alivyonishtua tu mdogo wangu nikagairi kwenda kazini nije nishuhudie hili tukio live.
Najisikia aibu. Najisikia aibu kama kaka, najisikia aibu kama mzazi pia. Unadhani sura yangu nitaiweka wapi? Mimi sina kipingamizi chochote ambacho utakachokiamua sasa hivi. Madhani tu tumekutana wote hapa. Wewe uamuzi wote utakaochukua mimi nitaupokea.
Pina, mimi nasema asante sana kwa nyakati zote ambazo tumezipitia, iwe nyakati mbaya, iwe nyakati nzuri. Najua kitaniumiza ni kumbukumbu zako tu, lakini kwa sasa nahitaji kuanza mwanzo mpya. Asante sana kwa yote, na nakuita mara tatu. Pina, Pina, Pina. Mbele ya mashahidi hawa wote natamka rasmi, kwa sasa wewe sio mke wangu. Kwa sasa wewe sio mke wangu. Kwa mara ya mwisho natamka tena mbele ya mashahidi hawa kuwa Pina kuanzia leo sio mke wangu rasmi.